Kwa hiyo asilimia ya watu wengi hawafiki kwenye hatima za maisha yao kwa sababu maandiko yanakwambia azinie na mwanamke hana akili kabisa. Kwa maana yake wamezini, akili zikaondoka, na ndio maana hawafiki kwenye hatima za maisha yao. Nisikilize, kama wewe ni kijana, kama wewe ni baba au wewe ni binti yeyote, maana vibinti vingine vimeshakuwa vimaraya vya kutosha tu, vipo kanisani, kizinzi kizinifu, kinaimba, kinatumbua macho, utafikiri kigonjwa cha degedege, kumbe ni kizinifu, yani kizinifu cha kichakedoa, sijui kichakedoa, yani kizinifu mpaka uso wake kinazini. Nisikilize, kama unafanya jambo lako, unaona jambo lako halifiki kwenye hatima, unaona jambo lako linachelewa kufika kwenye kiwango ambacho wewe mwenyewe ulikuwa umejipangia kwamba mwezi fulani ni mwisho wa kufanya kitu fulani, unaona hilo jambo halifiki, kauzinzi, maana yake hauna akili za kuweza kuliendesha jambo lako hilo ambalo upo nalo. Sasa watu wengi hatufiki kwenye hatima za maisha yetu: uzinzi, uasherati, zinaa kwa ujumla. Unapenda ngono kuliko kupenda ibada, hauwezi ukafika kwenye hatima ya maisha yako. Sikiliza, maandiko bado yanasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalo muangamiza nafsi yake. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalo muangamiza nafsi yake. Yaani unafanya jambo ambalo linaenda kukuua wewe mwenyewe. Unafanya jambo ambalo linaenda kukuumiza wewe mwenyewe. Unafanya jambo ambalo linaenda kukuua kabisa wewe mwenyewe. Maandiko yanasema anafanya jambo litakaloenda kumwangamiza nafsi yake. Kumbe ukifanya uzinzi unaenda kujiua. Ukifanya uzinzi haufiki kwenye hatima ya maisha yako. Ukifanya uasherati, ndugu yangu, wewe unayenisikiliza hapo, unayeniangalia hapo, wewe unayenitumbulia macho, kama wewe ni kazinifu kakutosha, kama wewe ni kazinzi, kama wewe ni kamalaya, kama wewe unatembea na vimke vya watu, wewe binti unayetembea na vijana unawarundika mstari, utafikia unaenda kupokea vyeti vya kupiga kura, wewe kesho yako unaiua wewe mwenyewe. Watu hawafiki kwenye hatima za maisha yao. Shida nini? Shida ni uzinifu, umalaya unawaendesha. Kwa hiyo asilimia ya watu wengi hawafiki kwenye hatima za maisha yao kwa sababu maandiko yanakwambia azinie na mwanamke hana akili kabisa. Kwa maana yake wamezini, akili zikaondoka, na ndio maana hawafiki kwenye hatima za maisha yao. Nisikilize, kama wewe ni kijana, kama wewe ni baba au wewe ni binti yeyote, maana